Haleluya.
Amen.
Mataifa yote yatakusanyika wapi?
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Mataifa yote yatakusanyika wapi?
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Tuliokoka tutakusanyika wapi?
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Mbele Tuliomwamini Yesu tutakusanyika wapi? Mbele, mbele
Bwana Mwokozi.
Tulioacha dhambi tutakusanyika wapi? Tutaimba Yesu amande Bwana, haleluya, mbele zake tutamwabudu Yesu. Wewe Mungu, haleluya, mbele tutamwimbia Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Haleluya, tukifika kwake Kwa sauti zetu tutamwabudu yeye. Tutamtukuza yeye. Yesitamayakayate. Eliyabosa yatamakoria. Haleluya. Ni nani kama wewe? Yeseta wekea yaseteriama eliyabosa
Sifa ni zako Jehova. Pokea utukufu na heshima na enzi na mamlaka na kushinda na nguvu zina wewe Mungu wetu uliye hai.
Tunakuabudu Bwana.
Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu muumba wa mbingu na nchi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Heshima, adhama, mamlaka, uweza na nguvu zina wewe Mungu uliye hai. Pokea dhabihu ya midomo yetu tunayokupandishia saa hii patakatifu patakatifu pako. Sisi ni kazi ya mikono yako. Umesema sisi ni wa thamani machoni pako na wenye kuheshimiwa, nasi tunapandisha mizamoni mwako dhabihu ya midomo yetu. Pokea Jehova, unastahili sifa hizi wewe mwenyewe, wala si mwingine. Lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote. Asante kwa uaminifu wako Mungu unayeshika maagano na rehema vizazi na vizazi. Hata leo uko hapa kama ulivyosema mwenyewe, wanapokusanyika wawili watatu upo, na hata sasa uko mahali hapa. Tunaona uwepo wako, tunaziona nguvu zako mahali hapa. Pokea sifa zote na shukrani mbele za kiti chako cha enzi. Pigia Yesu makofi yenye nguvu. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Haleluya! Wewe ni Mungu. Haleluya! Wewe ni Bwana.
Haleluya.
Unastahili heshima hii.
Unastahili sifa.
Haleluya. Amen. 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 Asante waimbaji wetu. Ni tabia ya Mungu kuja kwenye kusanyiko kama hili na kuzungumza na maisha yetu. Kama ilivyo hivyo kawaida yake, saa ya jua kupunga, aliwatembelea Adamu na Hawa kuzungumza na wao. Na hapa yuko Mungu anaenda kuzungumza na sisi mchana wa leo. Tumekuwa na semina nzuri yenye baraka mno, na leo ni kilele chake. Kaa mkao mzuri wa kupokea kutoka kwa Mungu. Tafadhali sana naomba utulivu wa hali ya juu wakati Mungu anazungumza na maisha yetu. Nami ni heshima yangu sasa nimkaribishe mchungaji kiongozi ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya neno na kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana baba.
Naomba tusimame bila kupoteza muda, niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Askofu Masunga ambaye amekuwa baraka sana kwetu kwa siku hizi tatu. Hebu tupige makofi wakati mtumishi wa Bwana anakuja.
Na ukweli nimezungumza yale ambayo Roho Mtakatifu aliniruhusu niyazungumze tangu siku ya Ijumaa nilipokuwa nazungumza juu ya uthamani wa mwanadamu mbele ya Mungu. Yale ambayo Roho Mtakatifu aliniruhusu niyazungumze, nimeyazungumza. Siku ni chache, yako mambo mengi ya kuzungumzwa, lakini Roho Mtakatifu yeye ndiye mwalimu wa kweli, anaendelea kuyafunua kwako pia. Lakini kabla sijaleta maneno ya Mungu, mimi nitangulize shukurani zangu na pongezi nyingi sana kwa kanisa la mahali la hapa Tanga Tawi Mama. Mmefanya kazi moja nzuri sana. Kwa mara ya mwisho nafikiri mimi nilipohubiri hapa hapakuwa hivi palivyo. Nilikuwa namwambia mzee Mligo, kumbe mliondoa ule muonekano wa sinema ule, mkaamua kuseti muonekano wa kikanisa kabisa. Maana hapa palikuwa pana mteremko, yani pana mlima unapanda hivi. Madhabahu hii ilikuwa juu sana sana. Pana mteremko mkubwa sana. Lakini sasa hivi hapa naona imesetiwa vizuri, eh? Huku nyumba madhabahu imewekwa vizuri, ni kwa sababu kuna watu wanatambua nafasi yao, wanafanya vile ambavyo Mungu anataka wafanye. Hebu tujipongeze kwa makofi mengi sana. Mungu awabariki sana. Na ninyi mnachungwa na mchungaji ambaye Ana majukumu makubwa sana ya kitaifa. Wakati mwingine, wakati mwingi hayupo kanisani kwake, lakini niwapongeze sana wale ambao mna ufahamu mzuri wa Mungu, kwamba mnafahamu kwamba baba yetu ana majukumu 1, 2, 3, yuko maeneo maeneo, lakini nyinyi bado mnamtazama huyu Yesu aliyewaokoa na amewaweka kwenye kanisa zuri la FPCT. Mko hapa mnawajibika, haijalishi askofu mkuu kwa majukumu yake pengine muda mwingi hayupo, hata wakati mwingine anarudi anakuta mambo yanaenda, hata yeye anatiwa moyo sana kwamba kumbe nina watu ambao tunasema pamoja. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana, na mimi niwaombee, nitaendelea kuwakumbuka kuwaombea, Mungu aendelee kuwasaidia na kuendelea mbele. Lakini pia nishukuru Mungu anaendelea kuliongeza kanisa lake kwa wale wanaookolewa. Aha, hata mimi nimeshiriki basi kumbe kuwaongoza tu sala ya toba na kuwaombea. Ijumaa nimeongoza sala ya toba walioletwa, na Jumamosi jana, na leo nimepata ahadi nzuri kwa Baba Askofu kwamba kuna wengine wamekuja. Na hii ni hatua nzuri sana, kanisa inaonyesha lina uhai mkubwa wa kiroho. Mungu aendelee kuwatumia kila mmoja awajibike kuwaleta watu kwa Yesu. Tuna watu wengi ambao bado wako dhambini. Na mimi pale mlipokuwa mmeniweka napumzika, kuna mama mmoja alikuwa ameniahidi kwamba angekuwepo leo kwenye ibada. Sijui kama ameshafika. Sijui kama ameshafika. Miongoni mwa wafanyakazi wa hapo ambapo nilikuwa najipumzisha, niliongea na mama mmoja na aliniahidi kwamba leo atakuwepo. Na Mungu asifiwe, nina mawasiliano yake na nimeshamkabidhi pia hizo namba mzee Mrigo. Mimi nitaendelea kumpigia yule mama na mzee Mrigo nafikiri atamfuatilia na amwelekeze kwamba mahali sahihi pa kuabudu ni hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu ataendelea kuliongeza kanisa la Mungu kadri tunavyoendelea. Mungu awatunze, awabariki sana watu wa Mungu hapa kanisa la Mungu FPCT Tanga. Na sasa nilete maneno ya Mungu. Aha, muda wetu na kimbia kimbia kidogo, lakini nashukuru Mungu sana, huwa ananisaidia kujipambana na kutunza muda. Tumezungumza mambo kadha wa kadha kuonyesha uthamani wa mwanadamu mbele ya Mungu. Niligusa nikasema Biblia inatuthibitishia kwanza kupitia uumbaji wake, alivyoumbwa huyu mwanadamu. Yeye aliumbwa tofauti na viumbe vingine vyote, na akaumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu mwenyewe. Hakuna kiumbe kingine chochote kilichoumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu mwenyewe. Lakini pia akawapa mamlaka ya kutawala vitu vyote, viumbe vyote na kuvitiisha. Hiyo hakuna kiumbe kingine kilipewa hiyo mamlaka. Na tunaona pia Mungu akashughulika sana kuandaa mazingira ya maisha kwenye ile bustani ya Eden. Tulisoma maandiko mengi ambayo yalionyesha maandalizi, yanaonyesha anayekuja kuingia kuishi hapo sio wa kawaida. Tulisoma mistari mingi, na Mungu akamuumba. Alipomuumba huyu mwanadamu akaweka kitu ndani kinachoitwa hiari, ama ule uhuru wa kuamua mambo, na uhuru wa kuamua mambo, na akawaweka kwenye bustani ya Eden na kuwapa maagizo, akitarajia aone uhuru, hiari yao inafanya maamuzi yepi, watatii walioelekezwa, ama wakati mwingine anaporuhusu wajaribiwe, mtihani uje kwao, watakuwa na maamuzi gani? Na akamruhusu yule nyoka tulivyosoma maandiko jana, adui Ibilisi, akawajaribu kwa maneno tu, wala sio kwa kuwalazimisha, kwa maneno tu, na wakafanya maamuzi ambayo hayakuwa maamuzi sahihi, na wakakosea kwa Mungu. Tuliona Mungu alisikitika sana, alisikia vibaya, na hata akatamka maneno magumu ambayo yameendelea kusumbua hata leo. Lakini bado Mungu akaendelea kufanya kazi na watu wachache kipindi cha ukimya, kile kipindi cha dhamiri na cha Torati. Mungu akaendelea kusema ama kufanya kazi na wale ambao walikuwa wanaonyesha wana hofu ya Mungu ndani ya mioyo yao. Na tuliona namna alivyokuwa na wathamini, wanalindwa na mbingu, malaika wanatumwa kuhakikisha hao watu kwa sababu ya uthamani wao walindwe, wawe salama nyakati zote. Lakini tukagusa kidogo kwamba Mungu aliendelea kufikiri namna gani alete urejesho halisi, ule uhalisia wake wa kwanza wa uthamani wake huyu mwanadamu. Na ndipo akaamua kuingia gharama nyingine kubwa, akamtoa mwanawe pekee. Jamani, kutoa nako ni gharama, unajua eh? Hata tunapotoa sadaka ni gharama. Aha, niliwaambia watu mimi kadri Mungu alivyoendelea kunifundisha nikawa natamani sana kila napotoa sadaka nitoe sadaka ambayo hata nasikia kwenye moyo wangu nimetoa. Yaani nisifanye tu kama nawajibika, yaani natafuta change kwa sababu tu basi nisipotoa watanionaje. Nitoe kitu ambacho hata mimi nasikia moyoni kwamba nimetoa. Na kutoa kwa moyo wa dhati, ndugu zangu, ni gharama, sio kitu kidogo. Na wewe tu jiulize kwenye kutoa, tangu umeokoka, wala ambao tumeokoka siku nyingi, kwa viwango vya juu sana, kwa mara ya mwisho ulitoa shilingi ngapi? Na uliishia lini kutoa hela nyingi kwa Mungu, wala sio kwa mtu, kwa Mungu, kwenye mambo ya ibada, kwenye mambo ya kimungu. Na umeendelea kufanya hivyo, Mungu akaingia gharama ya kutoa mwanawe wa pekee, kama alivyomuomba Ibrahimu amtoe mwanawe wa pekee. Yeye akaja akatoa mwanawe wa pekee Yesu. Na huyu aliyetolewa na yeye akaingia gharama kubwa sana ya kukipata hiki kiumbe ambacho kilikuwa ni cha thamani sana, kilichoshusha uthamani wake kwa sababu ya uasi. Yesu akubali kulipa gharama. Tulizungumza jana, akalipa deni la dhambi zetu kwa gharama kubwa, kwa damu ya thamani ambayo hailinganishwi na damu yoyote. Na akapita mapito magumu sana huyu Yesu. Nini anakitafuta chenye thamani? Ndugu zangu, hakuna, hata sisi binadamu, hakuna anayeingia gharama kubwa bila kuona nini anachokitafuta mbele. Na ndio maana hata wachimbaji wa dhahabu wako tayari kuzama huko chini ambako kunatisha sana. Nini? Wanatafuta kitu cha thamani. Wako tayari kulipa gharama ya maisha yao wakipate kitu cha thamani. Mungu kupitia Kristo Yesu, Yesu akakubali akalipa gharama, tena gharama ngumu sana, kubwa, ili apate kile kiumbe ambacho ni cha thamani sana. Ndugu zangu, Yesu alitugharamia. Ha? Na Yesu baada ya kufanya malipo hayo ya bei ya juu sana kukipata hiki cha thamani, akakipata, akakisafisha, akirudisha kwenye uthamani wake. Na leo ndiyo sisi, mimi na wewe, ambao tunaendelea kwenye uthamani wetu, lakini umepatikana kupitia damu ya thamani iliyomwagika ya Kristo Yesu. Na sasa sisi tuliotakaswa, tuliosafishwa, tuliorudishwa kwenye uthamani wetu, ambao ni mimi na wewe, ambao ni sisi kanisa la Mungu. Biblia Inatufundisha leo. Nataka nikugusie mambo mawili mawili na nitamalizia na tukio moja la mwisho ambayo yanaonyesha namna gani sisi tulivyo wa thamani. Kwanza nikwambie, sisi kanisa sasa ambao kupitia gharama ya Kristo Yesu tumerudishwa kwenye uthamani. Na tunaporudishwa kwenye uthamani, sisi kama kanisa, Biblia inaeleza kwamba kwenye ule uthamani wetu kama kanisa, Mungu akaweka vitu ndani yetu ambavyo wakati mwingine vinatuchanganya sana tusipokuwa na uelewa. Na mimi nataka leo angalau kwa sehemu tu, Roho Mtakatifu yeye ndiye mwalimu, lakini mimi nikukumbushe uthamani wetu uko pale pale. Lakini kama kanisa Mungu akaweka vitu ndani yetu, akaweka vipawa tunapoendelea na maisha hapa duniani kwa ajili ya kujengana kama kanisa na kwa ajili ya kuwaleta wengine, kuwasaidia ambao bado hawajatambua kurejea kwenye uthamani wao kupitia Kristo Yesu ambaye sisi, mimi na wewe, tumemkaribisha ndani ya maisha yetu. Yeye ndiyo kiongozi, ndiye mtawala. Kama kanisa akaweka vipawa kwa ajili ya kazi tu, wala sio kwa sababu ya ule uthamani wetu, kwa ajili ya kazi. Tunatofautiana sana vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yetu. Mimi niko hapa nimeshika mic, lakini sio wote ambao wana uwezo kusimama mbele na kushika mic na kusema maneno kama haya. Jamani, ni kweli? Mtu mmoja kule niliko mimi nakochunga akaomba nafasi ya kushukuru Mungu, lakini akaniambia, mchungaji, naomba sana usinisimamishe mbele ya watu. Kama kuna maneno ya kusema basi unisemee, maana kushika maiki na kusimama mbele ya watu yani ni vipawa, kila mmoja Mungu amempa namna yake, wengine hatuwezi. Hawa ndugu zetu wanaopiga vyombo hapa, pengine mimi nikikabidhiwa hapa nitafanya vurugu tu zingine, lakini hawa Mungu ameweka vitu ndani yao, wanakuwa sababu ya sifa ivume vizuri. Waimbaji hawa walioimba na huyo aliyetuongozea pamia kumsifu Mungu, si wote tuko namna hiyo ndugu zangu. Hivyo ni vipawa ameweka ndani, lakini sisi sote ni wa thamani sana. Haijalishi najua kuimba, sijui kuimba, bado mimi ni wa thamani sana. Sijui kama naeleweka vizuri. Vile vipawa wakati mwingine watu vimewachanganya, wanachanganya habari ya uthamani wa mwanadamu mbele ya Mungu na ni hivi vipawa ambavyo Mungu ameweka. Ni kweli tutaendelea kuheshimiana kwa namna yake, lakini uthamani wetu mbele ya Mungu bado unabaki vile vile. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Katika hii dunia tunayoishi tutaheshimiana kwa viwango kwa ajili ya vile vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Biblia inatuonyesha kwamba Mungu ameweka vipawa na kwa kusudi maalum. Hivi msomaji wangu yupo kweli? Karibu nisomee. Nianzie hapo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 4 mpaka 11, naomba nisomee. Korinto wa kwanza 12 4 mpaka 11.
Biblia inasema pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Tofauti za karama, Roho ni yeye yule.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ndiyo.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Ndiyo.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye mmoja.
Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akiwagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Katika mambo hayo yote ukumbuke mimi nazungumza juu ya uthamani wa mwanadamu mbele ya huyo Mungu aliye hai. Ule mstari wa 7 katika maandiko ambayo tumesoma mengi mengi unatueleza mambo mazuri sana, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Tunapewa ufunuo, tunapewa vipawa, tunapewa karama kwa kufaidiana. Kwa lugha nyingine, vitufaidishe sisi sote. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Hiyo karama, kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, usijivunie ukajiona wewe ni bora kuliko wengine. Hapana. Mungu ameweka tu ndani yako ili viwafaidishe, vifaidishe kanisa, vifaidishe watakatifu wa Mungu ambao wao ni wa thamani mbele ya Mungu aliye hai. Vitufaidishe hivyo vipawa. Na sasa unapoendelea unaona Biblia sasa, kwa sababu sisi tumerudishwa kwenye uthamani, kanisa tunaanza kufananishwa na vitu vya maana vya thamani. Tunafananishwa na viungo katika mwili wa Kristo, ambavyo viungo, sijui kama hata sisi katika hali yetu ya kibinadamu, ubinadamu wetu wa kawaida huu, eti una kiungo ambacho hakina thamani kwenye mwili wako. Sasa sisi tumefananishwa na viungo vya mwili wa Kristo, sio mwanadamu, mwili wa Kristo. Na Kristo tunasema ni Mungu kwa asilimia zote 100, na alivaa mwili wa kibinadamu akawa mwanadamu kwa asilimia zote 100. Sasa tunafananishwa na viungo vya kwenye mwili wa Kristo. Kwa lugha nyingine, bado inatuelezea sisi bado ni wa thamani. Na ndugu zangu, kama tumefananishwa na viungo vya Kristo, Kristo na yeye ametoa mfano wake kwetu sisi binadamu, ambao tuna mwili, kwenye mwili wetu tuna viungo. Nafikiri kama sisi, yani mtu anapokuwa na akili zake timamu anajali viungo vyake vyote. Labda tu yule ambaye akili zimechenguka anaanza kutelekeza, hata atatembea uchi kwa sababu akili zimefyatuka. Lakini mwenye akili timamu anajua atavaa nguo za kujistiri, viungo vikipata shida vitahudumiwa. Kwa lugha nyingine tu niseme viungo vinathaminiwa sana. Sijui kama kuna mtu ambaye hathamini viungo vyake hapa. Sisi sote, yani sasa katika hali ya kawaida ya kibinadamu, naomba unisikize vizuri. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, maana kwenye ubinadamu huu nao kuna watu wengine wanafika sehemu wanaona watu wengine wabaya kwa sura. Yamkini hata mimi niliyoko mbele yako sura yangu usiridhike nayo, lakini mimi najijali ndugu yangu, huwezi amini, najali sana viungo vyangu. Kwa hiyo sasa wewe viungo vyangu utakavyovidharau, mimi kwangu ni vya thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Alichekeshaga jamaa mmoja, alikuwa anachekesha jamaa mmoja miaka ya 91, ya 90, 91, tuliwahi kuishi sana Zanzibar. Na tukiwa vijana, jamaa mmoja alikuwa ananichekesha sana. Tulikuwa vijana watatu tunaishi kwenye nyumba moja. Alikuwa akiingia bafuni, akitoka anakuja anachukua kioo, halafu anaanza kujitazama, anaanza kujipongeza, kujifagilia. Waswahili wanasema, vijana wanasema, anajifagilia, anasema kwa kweli hapa mama aisalizaa Bwana, yani alizaa, yani kijana niko handsome, niko vizuri, yani anaanza kujisifia, uso wangu uko safi, kifua cha, yani anajisifia kila eneo.
Nini? Anaonyesha kujithamini. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Na usipojithamini wewe, nani akuthamini? Mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili akaimba, wakati mwingine raha jipe mwenyewe, usubirie watu wengine wakusifu. Hebu jisifie mwenyewe, usijidharau. Sasa kama sisi ni viungo kwenye mwili wa Kristo, yaani maana yake Yesu anavijali sana viungo vyake. Kwa hiyo kama anavijali viungo vyake, na mimi ni sehemu ya kiungo chake, Yesu ananijali kuliko unavyofikiria. Bwana asifiwe. Na wewe ni sehemu ya kiungo kwenye mwili wake, Yesu anakujali kupita maelezo. Lakini kwenye viungo ni kweli kuna tofauti tofauti. Kuna viungo vingine hata vidole tukichukua vitano vinapishana, vingine vifupi, vingine virefu, vingine vyembamba, na ndivyo Mungu alivyogawa hata vipawa. Kuna wengine wanaonekana kama wana vitu ambavyo si vya kusifika sana, na kuna wengine Mungu amewajalia kuwa na vipawa vya kusifiwa karibu nchi nzima, lakini bado sisi ni viungo. Uthamani wetu mbele ya Mungu na anavyotujali ni kama wewe unavyojali viungo vyako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukafananishwa na mwili wa Kristo. Namfikiria mambo mnafahamu vizuri sana, na mimi nisikae sana hapo, lakini nataka nikusomee andiko moja kwenye kitabu cha Timotheo. Nikuonyeshe, nataka niseme kidogo hapa kwamba kanisa pia linafananishwa na vyombo vya ndani ya nyumba. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 21, nisomee.
Biblia inasema
Timotheo wa pili sura ya 2 19 mpaka 21.
Ndiyo. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, tena kila alitaje jina la Bwana auache uovu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo na vingine.
Pole, endelea.
Asante. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, na vingine vina heshima na vingine havina. Basi ikiwa mtu akijitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Ningekuwa na mambo mengi sana kusema hapa, lakini ule mstari wa 19 unatuthibitishia tu kwamba kwenye dunia hii tuliyopo, Bwana anawajua walio wake. Yaani mimi na wewe tunajulikana mbele za Bwana kwamba sisi ni watu wake rasmi. Ni kweli dunia ina binadamu wengi sana, lakini sio wote ni watu wa Mungu, ndugu zangu. Maana baada ya ile tukio la uasi, Mungu amekuja tena kurudisha uthamani wa mwanadamu kwa namna nyingine, na wakapewa masharti wanadamu kwamba ili warudi kwenye uthamani wao hakuna njia nyingine ya kupitia, ni njia ya Kristo Yesu. Na ndio maana maandiko yanasema hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Kwa hiyo wale waliompa Yesu maisha yao, hawa ni watu wake Mungu. Katikati ya binadamu mamilioni mabilioni kwenye hii dunia, Bwana anawajua walio wake. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Na unaposoma andiko hili, Linaposema Bwana anawajua walio wake, na wewe ni miongoni mwa walio wake ambao walimpa Yesu maisha yao. Wewe ni mtu wa Mungu halisia, umerudishwa kwenye ile asili ya uthamani wako, ubora wako. Na sasa anazungumza, anasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, na vingine vina heshima, vingine havina. Na mimi nilipokuwa nasoma maandiko, Roho Mtakatifu akawa ananipa somo lingine hapo kwamba Mungu anaifananisha dunia hii kama nyumba, na binadamu tuliomo kwenye dunia hatufanani. Wako wenye heshima mbele za Mungu na wako wasio na heshima mbele ya Mungu. Miongoni mwa watu wenye heshima mbele ya Mungu ni pamoja na mimi ambaye Yesu Kristo yuko ndani yangu. Miongoni mwa watu wenye heshima mbele ya Mungu ni pamoja na wewe uliyekubali kwa hiari kumpa Yesu maisha yako na unamwishia huyu Yesu. Wewe ni mheshimiwa. Na ukiendelea ule mstari wa 21 anasema hivi, basi ikiwa mtu amejitakasa. Jamani, sio wote waliojitakasa, si ndio? Haya ni maandiko ambayo yako wazi, yako vizuri. Ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Kumbe wale waliojitakasa kupitia damu ya Yesu, hao wamekuwa chombo chenye heshima, chombo cha thamani. Mimi na wewe tuliotakaswa tumekuwa chombo cha heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sisi tunamfaa Bwana. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, hebu usiyasikilize maneno ya kuvunja moyo ya watu, ya binadamu. Maana kwenye kanisa la Mungu pia watu wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Kuna watu wanajiingiza, wanajificha, si watu wa Mungu kweli, na hao unakuta wana maneno ya ajabu ajabu. Wakati mwingine anakuona wewe hufai, si lolote, si chochote. Mwambie mimi ni chombo kimfaacho Bwana. Inawezekana wewe binadamu nisikufae, lakini kwa Bwana ninamfaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikaenda mbali zaidi nilipokuwa nasoma hii mistari, nikaanza kufikiria kwenye nyumba tu zetu za kibinadamu za kawaida, tuna vyombo vya aina mbalimbali kwenye nyumba zetu, na katika hali yetu ya binadamu vingine vinaonekana ni vya thamani, vingine havina thamani sana, lakini vyote vina kazi. Aha, nikaamua kufikiria aina ya vyombo ambavyo wakati mwingine vinaonekana kama havina thamani sana. Kwa mfano vyombo vya mti, miiko wa mama ambao mpo hapa, si mna miiko majumbani kwenu? Mwiko unaonekana kama haufai, yaani sio wa thamani sana, lakini ukitaka kupika ugali ni lazima utafute mwiko. Kuna mama gani ambaye anapika ugali na kijiko katikati yetu? Yupo anayepika ugali na kijiko? Si ni mwiko? Una kazi yake. Huyo anayekudharau leo, Mungu anajua unamfaa, una kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukivunja mwiko nyumbani wa mama, unaona kama sio thamani sana, lakini mama atakupigia kelele sana. Kwa nini uvunje? Nini? Una kazi yake. Ni kweli hatutafanana sisi kama vyombo, kila mmoja ana kazi. Kwa hiyo chombo hiki kinafaa eneo hili, na kuna vyombo vingine ambavyo tunaviona vya maana sana, vya thamani sana. Kwa mfano labda glasi ambavyo wamama wanatumia, vyombo vyote vya vioo, hata bei zake ukienda kununua ni tofauti na chombo cha plastiki.
Lakini vingine pia hata gharama ya kuvitunza nayo inakuwaga ni shughuli kweli kweli. Glasi yani uitunze, usiruhusu idondoke. Ikidondoka kwa heri, imeondoka. Lakini chombo cha bei ndogo cha plastiki kinadondoka hapa bado kinadumu. Na kwenye maisha kuna watu wakati mwingine wamefananishwa na glass. Ni kweli hata kama ni wa thamani, lakini wanahitaji kutunzwa kweli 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 kweli. Tofauti yetu kama vyombo, lakini tukibaki salama sisi sote bado tunakuwa wa thamani, maana sisi ni vyombo vya Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Ametuweka mwenyewe. Na nikasikia moyoni ninapoleta maneno haya nizungumze na watu hapa kanisa la Mungu Tanga. Wewe ambaye unafika sehemu unajidharau, unajiona kama si lolote si chochote, nataka nikutie moyo mchana wa leo. Wewe ni chombo cha Bwana, unamfaa kwa kazi yake. Askofu, baba askofu mkuu, sisi tunaochunga makanisa nadhani Mungu ametuonyesha mara nyingi mambo haya. Tuna watu wengine hata mkitangaza maombi ya kufunga, labda hapa Tanga zile siku 40 kwenu zilikuwa njema, mlikuwa mnaingia wote kabisa. Lakini maeneo mengi unakuta kwenye maombi kama ya kufunga, ukiita maombi ya kufunga, wako watu maalum wanaoingia kwa maombi ya kufunga. Na kuna wengine ambao kabisa, yani kule huwezi kuwa, yani hata kama utapata ni mara moja moja, lakini ile bidii, ile juhudi ile. Na nikaambiwa siku moja mtu mmoja akawa anaambiwa na mtu mwingine kwamba ninyi ambao hamji kwenye maombi hata mbingu hamuioni, haijalishi mna maisha gani. Mimi nasema mbingu wataiona wasipotenda dhambi. Bwana asifiwe. Lakini nao wana namna yao. Kuna watu, mimi pale kanisani nilipo kuna washirika wakati mwingine mpaka nasikia vibaya kama mchungaji, hata kwenye ibada akionekana Jumapili ya leo labda na ya kesho nyingine, Jumapili zingine mbili tatu, hayumo kanisani. Lakini likitokea jambo la shughuli za kanisani, pengine za ujenzi, maana wale mafundi yani wanasimamisha mambo yao yote, wanakuambia pastor, hapa shughuli ya kanisani, sisi shughuli za kanisani za kujitoa mili yetu tumeziweka kipaumbele. Hapo sasa wale wafungaji nao huwapati, wanabadilishana. Maana mwenye kufunga siku ngapi, na pale kuna shughuli za kubeba tofali na michanga na nini, ni ngumu, wanatofautiana. Kila chombo kina kazi yake na kinamfaa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtazame wa kushoto kwako na wa kulia kwako. Alafu mimi nakupa ujumbe, huyu naye mtazama kushoto kwako na kulia kwako, haijalishi unamuonaje, mimi nakwambia huyo ni wa thamani sana mbele ya Mungu aliye hai. Yaani huyo ni wa thamani, na uitambue hiyo. Kristo Yesu alimrudisha kwenye uthamani wake. Tutapoteza thamani yetu tu tukikataa kumwamini Yesu. Tukikataa kumwamini Yesu ama tukimkataa Yesu, uthamani wetu hautakuwepo. Tutakuwa vyombo visivyo na heshima mbele ya Mungu aliye hai. Niwaonyeshe tukio moja ambalo sisi sote huwa tunasoma sana maandiko, lakini linatudhihirishia kwamba tukiwa na Yesu uthamani wetu uko kwenye vile viwango vyenyewe vya juu. Kitabu cha Mathayo, nataka tuangalie ile tukio na pengine nitakwenda kufikia mwisho. Mathayo sura ya 21. Nikusomee mistari mingi kidogo. Mathayo 21. Mstari nisomee wa kwanza mpaka wa 11.
Biblia inasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji Kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda.
Ndiyo.
Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru.
Ndiyo.
Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata majamvi ya miti wakayatandika njiani.
Ndiyo.
Na makutano waliomtangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni.
Ndiyo.
Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Hili tukio bado lilifundisha jambo hili ya kwamba baada ya kupoteza uthamani wake mwanadamu, na Mungu ametengeneza mazingira ya kumrudisha kwenye uthamani wake. Amemtuma mwanawe Kristo Yesu, yeye amrudishe kwenye uthamani wake. Tumerudishwa na Kristo Yesu kwenye uthamani wetu. Tukiwa na Yesu sisi ni wa thamani sana. Narudia kusema, tukiwa na Yesu sisi ni wa thamani sana. Lakini tukiwa hatuna Yesu sisi si chochote, sisi si wa thamani katika hali ya kawaida. Sasa maana tukio hili lilitendeka kwenye dunia hii hii ambayo mimi na wewe tupo, wakati wa Yesu akiwa amevaa mwili, na akatuma Yesu wakalete kitu ambacho hakina uthamani sana. Niliwaambia wakati nafundisha, mwanadamu alipoteza uthamani lakini haukuisha kabisa. Kuna vitu si vya thamani sana lakini bado vina heshima yake ndogo. Punda kwa watu wengi hana thamani sana. Labda maeneo mengine ambao wanakula na wanapata mboga zao wale punda. Maana tunatofautiana sana. Mimi siku moja nikawa mahali fulani, nikawa na mtu mmoja kutoka kusini. Nikawa namshangaa huyu mtu kwamba wao wanakula wale funza wanaodondoka kwenye miti, kwenye miembe. Nafahamu wale funza wanene wanene wale wanaokuwa kwenye miembe, wale funza wanene wanene wale. Aha, wao ni chakula kabisa kizuri kabisa. Sasa mimi wakati namshangaa, na yeye akaniambia, na mimi nawashangaa nyinyi Wasukuma, yani mnakula panzi, kumbe na wao panzi hawali. Na ndio maana mimi huwa ninakataa kumhukumu mtu kwenye vyakula ambavyo si dhambi. Nitakataana na mambo ambayo ni dhambi kama kunywa bia na mambo mengine, lakini vyakula kama vyakula, inawezekana wewe paka humli, kuna mwingine kwake ni mboga. Na ukiletewa wewe paka ambaye humli si wa thamani sana sana sana. Sasa Yesu akaagiza ambaye mnyama ambaye watu wengi wanamuona ni wa kiwango cha kawaida cha chini sana, punda na mwanapunda, akaletwa. Na alipofika, Biblia imeandikwa ufupi, lakini mimi ninachoamini Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hiki ndicho chombo ambacho nataka kuingia nacho Yerusalemu. Biblia hata imeonyesha wakatandika nguo zao kwa huyu punda na mwanapunda, kwa amri ya Yesu ambaye amemtaka mwanapunda. Na Biblia inasema akapanda juu yake. Nakwambia hivi, Yesu alipopanda juu ya mwanapunda, Thamani ya mwanapunda ilipanda viwango mara 100. Akawa mnyama mwenye kuheshimika sana. Hebu fikiria maandiko yalivyosema hapa kwenye ule mstari wa ngapi sasa? Wa 8. Nianze na wa 7. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Huyu punda na mwanapunda wakakanyaga nguo za watu waliozitandaza. Jamani, zile nguo zilizotandazwa hakuzikanyaga Yesu, alikanyaga mwanapunda. Ha? Amepata heshima, ametandaziwa majani, ameandaliwa mazingira apite mheshimiwa. Jamani, tukimkamata Yesu, Yesu akiwa ndani yetu, sisi ni wa heshima sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ikushawishi, inishawishi kuendelea kumshika sana huyu Yesu abaki kwetu. Na nilipokuwa nasoma haya maandiko, unaona pale mwisho Yesu ameingia hapo, alipoingia Yerusalemu na ule mstari wa 11, ule wa 12 anasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Msomaji wa Biblia kwa ufupi niseme hivi, yule mwanapunda, kitendo cha Yesu kushuka juu yake, alirudi katika hali yake ya kawaida, hana thamani. Na nikawa nafikiri huyu mwanapunda kama angekuwa na akili za kibinadamu angeng'ang'ana sana Yesu asitoke kwake ili heshima iendelee kubaki kwake. Lakini kwa sababu ya fikra zake ni mnyama, Yesu anashuka anamwangalia. Na mimi wanafikiri pengine kutoka kwake huyu mwanapunda, sijui kama alitoka salama. Yamkini hata viboko vilitembea, wanamtoa, maana mheshimiwa ameshuka juu yake, hayupo. Mng'ang'anie Yesu, mtu wa FPCT Tanga. Mshike Yesu kwenye maisha yako. Wewe ambaye unakuja kuokoka leo, hakikisha Yesu anakaa ndani yako nyakati zote. Utakuwa mtu bora, mtu wa thamani, mtu wa kuheshimika, kwa sababu huyu Kristo yuko ndani yako. Yeye ndiye aliyekuja kuturudisha kwenye uthamani wetu. Sisi ni wa thamani si kwa namna nyingine yoyote, ni kwa sababu Kristo Yesu yuko ndani yetu. Ni wa thamani sana mbele ya Mungu aliye hai. Na ndio maana hata maandiko tuliyoanza nayo yanayozungumza kwenye kitabu cha Timotheo kwamba Bwana anawajua walio wake. Sisi ni wa thamani tulio na Yesu ndani ya mioyo yetu. Usimwache Yesu, utapoteza uthamani wako. Usimwache Yesu, utaingia kwenye kudharauliwa. Usimwache Yesu, utapoteza heshima yako. Ukiwa na Yesu kwenye maisha yako mbele ya Mungu, wewe ni wa thamani sana. Na si mbele ya Mungu tu, hata mbele ya wanadamu utakuwa ni mtu wa kuheshimika, mtu wa thamani, tofauti na binadamu wengine. Kwa hiyo tukio hili la huyu mwanapunda liwe fundisho kwetu ya kutunza uthamani wetu. Tukiwa na Yesu sisi ni wa thamani. Mwanapunda kakanyaga nguo za watu. Wakati mwingine tumekanyaga nguo za binadamu, tumefanyiwa mambo ambayo wakati mwingine tunashangaa, ni kwa sababu ya huyu Yesu ambaye yuko ndani yetu. Niliwaambia jana, wakati mwingine Mungu anafanya mambo kama angetufunulia kila jambo linalotendeka, yani tungeshangaa sana sana tunavyopiganiwa kwa sababu ya uthamani wetu, kwa sababu tu Yesu yuko ndani yetu, yeye anahakiki tunapita maeneo salama, na Mungu anasimama, malaika tena Wakati mwingine ufahamu wetu wa mambo ya kimungu tunajichanganya. Unajua malaika, Biblia inaonyesha ni watumwa wetu. Ha? Unapotaja malaika mwingine anafikiri malaika ni kama Mungu, anafikiri hata kumwabudu amwabudu. Na ndio maana unaposoma vitabu vya kina Danieli, anatoka na malaika Danieli anataka kuanguka apomoka mwabudu malaika, anamwambia hapana, mimi sio kuabudiwa, mimi sio mheshimiwa kama wewe. Mimi ni mtumwa. Malaika wanatutumikia, tunawaagiza watangulie mbele yetu, wawe nyuma yetu, wawe kushoto kwetu, kulia kwetu. Sisi ni waheshimiwa, lakini tu Yesu Kristo akiwa ndani yetu. Na mimi kwa maneno ya mwisho ya kukuaga mtu wa Mungu hapa Tanga, hakikisha unazingatia Yesu awe ndani yako kwa hali yoyote, kwa namna yoyote. Hakikisha unamtunza Yesu. Na kumtunza Yesu, jiepushe tu na kitu kinachoitwa dhambi kwenye maisha yako. Kaza mwendo kwenye mambo ya kiroho ya kibibilia. Omba Mungu, soma neno la Mungu, jitoe kwenye ibada, kwenye semina mbalimbali za kiroho. Yale mambo ya kimungu yape kipaumbele. Na Mungu anavyokubariki pia kwenye matoleo, mtolee Mungu. Fanya yale mambo ya kimungu, yale ambayo Mungu anataka yafanyike. Mimi nakuhakikishia Yesu ataendelea kubaki ndani yako, na akibaki ndani yako wewe ni mheshimiwa. Haijalishi kabla hujampokea Yesu ulikuwa ni mtu wa kudharauliwa namna gani. Namkumbuka mtu mmoja miaka fulani tukamfanyia maombi, aliumwa tu na tukamwombea, na tulipomwombea akaamua kuokoka. Na yeye yule jamaa mwanzoni huko alikuwa na maisha ya hovyo sana. Ni kweli alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya ujenzi, na alikuwa anachukua kontrakta nyingi sana za ujenzi na anapewa hela nyingi, lakini kila anakoenda akipewa hizo hela harudi kwenye kazi mpaka hizo hela ziishe. Anakaa vilabuni muda wote, na akajikuta hata anapovaa kanda mbili zake, moja ya njano nyingine nyekundu. Akaona maisha ya hovyo sana, kadharaulika sana hilo eneo. Lakini kupitia kuumwa kwake Mungu akamtembelea, akaamua kuokoka. Na alipookoka, hata wale majirani, jamii ilikuwa inamzunguka, walishangaa wakasema, kweli Yesu anaokoa. Huyu jamaa ni mwingine kabisa, huwezi kuamini, ni mtu mwingine kabisa. Na hata mimi pale kanisani nilipo nina watu sasa hivi tena wengine wanamtumikia Mungu. Na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mvuta bangi wa kutupwa kweli kweli. Akikuonyesha picha zake alizokuwa anaishi wakati anavuta mabangi na maisha yake ya hovyo na namna alivyo sasa, utasema kweli huyu Yesu anaokoa. Na akikuokoa anakurudishia thamani yako, unakuwa mheshimiwa, unakuwa mtu wa thamani, hata jamii inayokuzunguka kabisa itaona matokeo. Kwa hiyo watu wa Mungu, uthamani wetu aliyeurudisha ni huyu Kristo Yesu. Hebu tuendelee kumpa nafasi kwenye maisha yetu, ayatawale maisha yetu siku zote ambazo tutaishi hapa duniani. Mungu wa mbingu na nchi awabarikie sana watu wa Mungu kwa maneno haya. Amen. Acha na mimi nifanye hii kama askofu mkuu ambavyo amekuwa akituhimiza kila wakati. Mpe mkono jirani yako, mwambie nimekumbushwa wewe ni wa thamani sana. Kabisa. Yaani hakikisha uthamani wako huo unautunza kwenye maisha yako. Ukimwacha Yesu unafanana na yule mnyama mwanapunda, heshima yako inashuka, unakuwa hutamaniki tena, na heshima kwa wanaokuzunguka inapotea. Lakini ukiwa na Yesu, wewe ni mheshimiwa, wewe utakuwa ni bora wa thamani sana. Mungu akutunze na wewe umtunze Yesu ndani ya maisha yako, uthamani wako uendelee. Mungu wa mbingu na nchi awabariki watu wa Mungu. Amen. Naomba tusimame.
Yes. Karibuni tena tumwabudu Mungu kwa ufupi, na baada hapo wale ambao wamekuja kuokoka, nataka nifanye hii kazi mapema kabisa, niwakabidhi mikononi mwa Yesu. Yesu aingie ndani yenu, uthamani wenu urudi kwenye kile kiwango ambacho Mungu anakitaka. Na baada ya hao tutaombea watu wenye mahitaji, na tutakuwa tunafikia mwisho kwa haraka. Watu ambao hawajaokoka kabisa, yani hawajampa Yesu kabisa maisha yao, ndio nao wataka wafike hapa mbele. Watu ambao wanataka kumpa Yesu maisha yao kabisa siku ya leo, karibuni sana. Naomba tumpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hao watu wanataka kurudi kwenye uthamani wao. Naomba msogee huku, naomba msogee huku. Wanarudi kwenye uthamani wao. Jamani, makofi tena. Hebu mikono yako itumike kumpa Bwana Yesu makofi ya shukurani. Makofi mengine kwa Bwana. Kama Biblia inasema kule mbinguni kuna shangwe mwenye dhambi mmoja anapoamua kutubu. Hapa tuna watu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 wamekuja kumpa Yesu maisha yao. Hebu tumuinue tena Mungu kwa makofi yetu. Amen. Amen. Wale ambao wamekuja sasa, mko hapa mbele, mtakuwa mnanifuata kwa maneno haya. Na maneno haya hakikisha unayatamka, ndiyo inayotengenezeka katika ulimwengu wa roho. Ninyi Kristo Yesu atende kitu kwenye maisha yenu. Kwa hiyo unifuate kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimejitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Kuna dhambi nilizotenda ninazozijua na nisizozijua. Na ungama kwako, na tubu kwako, naomba unisamehe dhambi zote nilizotenda, na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unipokee niwe mwanao kuanzia leo, na uniongoze kwenye maisha yangu. Asante Yesu, naamini umenipokea. Nashukuru kwa jina la Yesu. Amen. Acha niombe kwa ajili yenu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya wamama hawa ambao wako mbele yako, wamekuja kuyatoa maisha yao kwako Yesu. Na kama ambavyo tumezungumza siku zote tatu hizi ambazo Bwana ulitupa nafasi, thamani ya mwanadamu mbele yako Mungu, hawa watu wamekuja wanahitaji kurudishwa kwenye uthamani wao. Naomba wapokee, wasamehe dhambi zao, watakase, na Mungu wahurumie, uwainue tena kwa maisha yao kwa jina la Yesu. Wapokee, watakase, na Baba waongoze kwenye maisha yao wakiwa hapa duniani. Asante Mungu, naamini Bwana umepokea na ni watoto wako sasa, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba nikishukuru. Amen. Amen. Mungu abariki sana kwa uamuzi mzuri. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana kwa uamuzi mzuri. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Mungu abariki. Na sasa kama mna mahitaji ya kuombewa, mbaki hapo hapo. Na kama kuna watu wengine ambao wanahitaji kuombewa, karibuni wakati praise wakiendelea kumwabudu Mungu. Kama kuna watu wa kuombewa, wafike hapa mbele, tutaweza kufanya maombi kwa ajili yao. Wewe ambaye unahitaji kuombewa, tuombe pamoja. Karibu tu.
Wa thamani Yesu
Karibu tu. Naomba tusogee mbele, naomba tusogee mbele. Sogea tu mbele, sogea tu mbele.
wa thamani, Yesu wa thamani,
Haleluya. Karibu, karibu tu. Karibu, nahitaji tuombe pamoja.
wa thamani zaidi ya yote, kuwa na wewe
Yesu yeye ni mwema. Anataka kutusaidia kila wakati kwenye changamoto zozote ambazo tunapitia.
Watumishi wa Mungu, wachungaji, wazee, tuwazunguke hawa ndugu zetu, tuwaweke mikono juu yao. Hallelujah, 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 hallelujah. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunawaleta mikononi mwako watoto wako hawa, changamoto walizonazo zinazokabili maisha yao unazijua Bwana, na sisi kama watumishi wako tunaweka mikono yetu juu ya hawa watu kama ulivyoagiza ya kwamba tuweke mikono juu ya wagonjwa. Mponyaji ni wewe. Walio na magonjwa yote ninayaamuru, ninayaamuru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Magonjwa toka, toka ndani, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, changamoto zozote, matatizo yote, iwe ni nguvu za giza, mapepo, majini, yatoke, yatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaachie, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima juu yao kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Naamuru kila mateso, naamuru kila mateso, nguvu za Bwana zinapita, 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 zinapita. Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anatembea. Waguse Bwana, waguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, nguvu za Bwana zinatembea, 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 zinagusa, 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 zinagusa maisha ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 pepo kuzimu, pepo kuzimu, mwachie mama huyu, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Toka, mwachie, mwachie. Natangaza uhuru juu yake, natangaza uhuru juu yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zitembee, zipite juu yako, zipite juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapapapapashaka, rikarabashaka, rabakamatibisaka, rabakarabashikirisai, rikikikiribisaka, shikikiki, shikikiki, shikikikiribisaka. Naamuru roho iliyo ndani yake, iliyo ndani yake, iachie, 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 iachie. Wewe roho wa kuzimu uliyekamata maisha mama huyu na kuapisha, toka kwa jina la Yesu. Haya, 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 funga milango yako. Haya, haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapinduzi yatokee, nguvu za Bwana zinatembea. Bwana anatembea katikati yetu, Bwana anatembea katikati yetu, Bwana anatembea katikati yetu. Tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu mwenye uweza, tembea Yesu mwenye uweza, tembea Yesu, Nguvu zako ziguse. Shakarabasika. Shakarabasikiribisaka. Shakarabasaka. Oh, rikiki. Rikarabaso. Rabashandaribo. Karabashakaribosika. Rabashakabatibisaka. Korobosika rabasika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo wote, pepo wote, pepo wote wawache huru watu hawa, pepo wote wawache huru watu hawa kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Baba, nikutukuze sana, nikuinue Mungu wa kweli. Wewe mwenye kazi upo, na watu hawa unawapenda, unawahurumia. Wewe uendelee kufanya operation kwenye maisha yao, wafunguliwe, wawe huru na waishi maisha ya kuinua wewe na kutumikia wewe. Na waachilia kwenye mikono yako iliyo salama. Neema yako iwatamie, neema yako iwatamie maisha yao yote, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, naomba kuna kushukuru. Amen. Makofi mengi sana kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Amen, amen, amen. Hallelujah. Asante. Na sasa mkarudi tu taratibu, lakini mtaonana na viongozi wataendelea kuwapa maelekezo mazuri sana